Moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni video ikimuonyesha aliyekuwa mfanyakazi wake Niffer akidai mshahara wake. Lakini ukiachana kudai mshahara wake, amezungumza kwamba yeye sio mtu ambaye amevujisha voice kwenda kwa Mange Kimambi. Sasa kwenye hiyo video Juma Lokole aliichukua na kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, kuna nini jamani? Mbona mnanikuza masikio yangu? Niffer gani kwanza? Na alama ya kuuliza. Watu wali comment. Huyu anaitwa Diz_TZ anasema ndio tatizo la kuajiri wasambaa. Huyu anaitwa Dirin_OG anasema Niffer kamtukana sana huyu binti kwenye hizo voice, yani ni matusi makubwa hasa. Watu kwenye hii mitandao muache tu kama walivyo, nyuma ya panzia ni mashetani. Huyu anaitwa Doris anasema ila Niffer anadharau sana, anajikuta kamaliza dunia. Huyu anaitwa Faris anasema ukweli ni kwamba usifanye kazi sehemu ambayo bosi si mwanamke, utanishukuru. Wanawake hawafai kuwa mabosi, mtanisamehe. Huyu anaitwa Nicky Mastori anasema aya, wale mliokuwa mnamuona Niffer public figure mna comment hapa na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa I am Raj anasema huu mji ukiwa nje ya Insta dakika 2 unaweza ukamkuta mzee wako kwa Mange au kwenye peji ya Juma, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Isha_Jamadari anasema ila Niffer alimtukana matusi mazito huyu dada, na emoji ya huzuni. Huyu anaitwa Yuzo_Mwamba anasema hakuna siku tumeumia kama leo, na emoji ya huzuni. Huyu anaitwa Santana_iPhone_Bongo anasema Niffer mwenyewe ana ubosi gani wa kuuliza wenzie, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Umi_Mikazi anasema ila wahaya, majivuno, dharau, kiburi na majidai. Mimi ningekuwa mfanyakazi wako wala siwezi lialia hivi, ningemnyoosha wewe na uwaya wako mwenye sura ngumu kama ile stendi ya Bukoba ya zamani. Huyu anaitwa Shakila Oscar anasema kidemu chake nani hiki? Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Juma Lokole amekiposti kuhusiana na Niffer pamoja na mfanyakazi wake. Mtazamaji wa Manara TV, unaweza kutoa maoni yako kwa upande wako. Mimi naitwa Miss D. Kufika hapa sina la ziada. Until next time.
Sasa ningezituma kweli, ningetuma na message kabisa, ni iwe tumefunga mjadala. Iwe tumefunga mjadala. Mimi siwezi mimi kutoka hapa nikamtumia voice Mange Kimambi. Mimi nimerekodi voice kwa sababu nimejiprotect mimi. Ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu, ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu. Nimerekodi voice nijiprotect in case imetokea kitu chochote dukani kwako, najua mimi najiteteaje. Uliza watu wako vizuri. Uliza watu wako vizuri. Uliza watu wako vizuri Niffer, uliza watu wako vizuri. Sio kila mtu anayekupenda, watu wengi wanakuchukia. Watu wengi wanakujichukia. Ukikaa mtandaoni wote unavaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ni chui mkubwa wewe. Wafanyakazi wako wanateseka, unadharau na kiburi. Niffer, unalingia kumpa mtu mshahara kwa wakati. Akati hakuna siku nilaumia kama leo. Hakuna siku nimeumia kama leo, Niffer. Hakuna siku. Hakuna siku nimeumia kama leo mimi. Hakuna. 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 Unasema mimi natafuta kiki. Mimi natafuta kiki. Huyo Mange Kimambi aje hata leo anionyeshe hiyo namba iliyomtumia. Sijui hizo voice, sijui nini nini. Wakati unatukana, unanitukana matusi ya nguoni, wateja walikuwepo. Kuanzia mwanzo wateja walikuwepo. Una hakika gani kwamba wale wateja hawakunaniliu, hawakurekodi? Una hakika gani? Una hakika gani kwamba wale wateja hawakukurekodi wewe? Niffer, mimi ni maskini. Maskini